To my channel. And also press this bell icon.
Unaona Simba? Simba ni wajanja sana. Unaona Simba? Simba ni wajanja sana.
Ujanja wao uko wapi?
Simba wamejitoa na kuambia hivi, sisi tunaheshimu Yanga. Of course Simba anahitajika kusema hiyo kauli.
Amepigwa mara tatu, lazima aseme hivyo.
Simba anakwenda mbali anasema Yanga ni timu kubwa. Simba anakwenda mbali anasema Yanga wanacheza vizuri, wachezaji wao ni bora. Maneno amesema afisa habari wa klabu ya Simba. Mimi naamini kauli haijatoka tu kwa yeye. Imetoka kwenye ngazi za juu.
Kumaanisha kwamba akazungumza hivi.
Lakini huu ni mtego.
Kwani Yanga sio bora?
Kila mtu anajua kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Kila mtu anajua kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Lakini wakati mwingine mpira una maajabu yake. Nilivyosema nina sababu zaidi ya 1 million kwamba Yanga anakwenda kucheza kushinda huu mchezo, na nikatoa sababu ya Simba kwenda kushinda huu mchezo, nikawapa sababu mbili. Moja kwa sababu wako nyumbani. Ya pili huku niuliza, lakini ya pili ukiwauliza wana Simba watakwambia mpira dakika 90.
Mpira
Dakika 90.
kumaanisha nini?
Yaani wao wanaamini kwamba zile dakika 90 na wao wana mamlaka ya kupambana na Yanga kupata ushindi. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Simba na sababu hizi, na kama sisi kama Yanga tusipowekea akilini hii, Simba anaweza kupata faida na hizi sababu mbili.
Mbili. Zaidi ya sababu milioni hizo ambazo umezitamka.
Ndio. Kwani uje kuona kuna mtu kazaliwa leo akafa leo, alafu kuna mtu kaishi miaka 100 na kafa siku hii? Hamna hiyo.
Lakini Simba wao wanasema kama kwenye huu mchezo wanaingia kama underdog kwa sababu wameburuzwa mara tatu na mtani wao. Wameburuzwa kwenye 2-1, lakini pia kuna 5-1, kuna 1-0. Hii ni mechi ya 4. Ni kweli Simba wanaingia kama underdog dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika ambacho sasa hivi kinaonekana kama makali yake yamepungua kidogo.
Sanga, huu ni mtego ambao Simba ameweka. Na huu mtego mimi naamini Ally Kamwe ameushtukizia, naamini Mwalimu Gamondi ameushtukizia, na ndio maana mimi nikasema siwezi nikachelea kusema tu kwamba mtu fulani anashinda moja kwa moja. Kwa sababu Waswahili wanasema mcheza kwao ufanyaje? Utunzwa. Ngoja tusubiri tumuone Simba atakapocheza nyumbani kwake atakuwaje.
Lakini lile dimba halina ni physical kama upo nyumbani, lakini tunajua Simba na Yanga uwanja wa Mkapa ni kama wote wapo nyumbani.
Uwanja mpaka sasa kakabidhiwa nani kulinda? Simba.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha kuna namna ameweka kwenye ule uwanja.
Unaamini kwamba kuna ushindi ambao unapatikana nje ya uwanja?
Wewe uamini uchawi? Wewe uamini uchawi?
Uchawi kwenye mpira haupo bwana.
Wewe unaamini uchawi, huamini uchawi?
Siamini uchawi.
Huamini uchawi. Wewe imani yako haisemi kwamba kuna uchawi?
Naamini dakika 90.
Wewe kwenye imani yako haiamini kwamba uchawi upo?
Uchawi haupo.
Wewe umesoma kitabu gani? Taurati au Zaburi?
Zaburi.
Mimi nimesoma vitabu vyote hivi. Taurati, Zaburi, Injili, Qur'an, vyote vinasisitiza uchawi upo.
Kumaanisha kwamba timu ambavyo huwa ziingii kwenye milango husika, lakini pia kuingia kinyume nyume na magari, ule ndio uchawi wenyewe.
Wewe jiulize kwa nini vilabu vikubwa vinavyotoka nchi za kwao zikija Tanzania vinakuja na vyakula vyao na maji yao na kila kitu chao.
Hata kwenye dabi hilo ipo.
Inakosekana vipi ya mambo hayo?
Sasa sisi tunaamini kwamba ukiwa na kikosi bora huwezi kufanya mambo ya uchawi, ndugu yangu.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Ili ushinde atakiwa uwe na kikosi bora. Na ndio maana kwenye zile sababu milioni nilizokuambia ninazo, nikasema Yanga na kikosi bora
Kumzidi Simba.
kumzidi Simba. Hakuna mwana Simba yote ambaye atakayekanusha hili. Na kama kuna mwana Simba anaweza kakanusha hili, mtu huyo wewe mwambie kabisa hajui mpira.
Hajui.
Yaani mtu wa Simba kama akikataa kwamba Yanga una kikosi bora, huyo hajui mpira.
Lakini wao wanasema kikosi chao kina asilimia kubwa ya vijana, vijana ambao damu zinachemka. Morali ya kupambana ipo juu. Ukitazama upande wa pili wachezaji wana uzoefu, lakini ukiangalia umri wao ni kama kidogo, mwili unataka, akili inataka, mwili hautaki.
Wachezaji gani sasa ambao kwamba mwili unataka kile itaki?
Kina Aucho, kina Chama, kina Dube.
Ndio maana nikasema nyinyi waandishi wa habari leo hii mnapata contact kwa sababu Khalid Aucho yupo kwenye nchi. Leo hii mnapata kufanya kazi zenu kwa sababu Aziz Ki yupo kwenye nchi. Bila hivyo msingekuwa mnatembea na hivi vyombo vya habari. Hey. Kwani Thomas Muller ana miaka mingapi? Luka Modric ana miaka mingapi?
Tuijadili kauli ya Ateba. Ateba anasema yeye kama mchezaji wa Simba lakini pia mwenye majukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba anatikisa zile nyavu za wapinzani. Anaitamani mechi lakini pia ameweka ahadi kwamba lazima atikise nyavu za Yanga Afrika. Vipi kiwango cha Ateba, na ukitazama zile kuta za Yanga Afrika anaweza akafanikiwa?
Mimi binafsi nimemuelewa sana Ateba. Na wakati mwingine mchezaji anaposema anamaanisha.
Hajifurahishi.
Hajifurahishi. Lakini ni wakati gani amesema Ateba? Kitakachomkosi Ateba kwa sababu amezungumza kabla muda kufika. Kuna miaka sijui kama uko usha kufuatilia mpira. Ngasa alisema nisipoifunga Simba mimi nyumba zangu nafanyaje? Nichomee moto.
Choma moto.
Mwisho wa siku Ngasa alifunga hakufunga?
Nikumbushe.
Ngasa alifunga Simba.
Kwa ahadi hizi ni za kweli.
Lazima tuamini hilo. Lakini shida ya Ateba, amezungumza before wiki mbili. Wenzake kauli kama hizi wanazizungumza kabla ya siku moja ya mchezo. Ina maana tunashindwa hata kwenda kukaa kwenye nini, kwenye mambo yetu. Sio, unaelewa hapo?
Kamati hizo.
Lakini sasa Ateba inawezekana kauli hii ikamuumiza sana kwenye akili yake. Moja itawafanya wachezaji wa Yanga wawe bize kuhakikisha huwa asifungi. Kwa sababu ikitokea akifunga itakuwa ni dhihaka. Sio, unaelewa? Akifunga Ateba itakuwa ni dhihaka nchini Tanzania. Mbona akasema na kuwa imetokea? Lakini mimi sibezi kauli zao. Wachezaji wakubwa duniani washeka hizo ahadi na kweli wanafunga. Sijui umeelewa vizuri? Wachezaji wakubwa wanaweka ahadi na zinatokea. Kwa hiyo alichokisema Ateba hakina tofauti na Mrisho Ngasa. Na wakati huo Mrisho Ngasa alikuwa yuko wapi? Yuko Young African. Alisema mimi nisipowafunga Simba nitachoma moto, mchomeni moto nani?
Dosa, tuzungumze kifootball. Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika ni sehemu gani ambapo pengine kuna mianya kama kinavuja fulani hivi ambapo Simba akitumia vizuri basi moja kwa moja wanaweza kupata matokeo?
Hakuna sehemu yenye mianya. Hakuna sehemu yenye mianya.
Kuanzia golini, ukuta, katikati, mwisho.
Hakuna sehemu isiyokuwa na mianya. Tena kwenye swala la mlinda mlango ndio liko vizuri sana. Mimi nafasi yangu namuomba sana Mwenyezi Mungu. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ajalie Yao Kouassi asipate injury yoyote. So binafsi mimi ndio eneo ambalo linaniumiza kichwa. Yao Kouassi. Mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa. Lakini ikitokea kwamba katikati ya mchezo umepata majeruhi, tunampeleka nani? Sio, umeelewa? Ikitokea kwamba katikati ya mchezo Yao Kouassi akapata majeruhi, tunampeleka nani?
Si bwana yupo nje.
Atacheza Kibwana.
Sasa ndo mwenye namba yake.
Tuache haya mambo. Tuache hayo mambo. Maeneo yote yako sawa. Kwa First 11.
Wapinzani wako eneo gani ambalo ni bora, lakini pia eneo gani ambalo linavuja?
Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu wachezaji wa Simba waamke vizuri wote na wachezaji wa Yanga waamke vizuri wote. Kama kauli mbiu ya Azam unavyosema, mtani hakuna nini? Kisingizio.
Mtani?
Hakuna kisingizio. Tukutane kwenye dimba. Lakini kwenye eneo litatupa ladha ya football. Eneo la katikati. Eneo la nini? Midfield litatupa sana ladha. Huku kwetu akiwa Khalid Aucho, kule akiwa Deborah Fernandez. Wao wakimtumia Yusuf Kagoma, sisi tunaye Mudathir Yahya basi. Wao wakimtumia Charles Ahoua, sisi tunamtumia Messi wa Afrika Stephane Aziz Ki Magician. Duniani kote ukisikia mchezaji anaitwa Magician, mheshimu sana.
Zlatan kamaliza mpira lakini hajawahi kuitwa magician. Leo Stephane Aziz anaitwa magician. Mambo ya tofauti haya. Lazima unaujua mpira ndio utajua kwa nini mchezaji anaitwa magician. Sisi hatuwezi kumuita huwa magician bado.
Bado sana.
Bado sana. Kwa kwenye ile eneo nilokutajia Sanga, kwenye ile eneo ndio litakwenda kuamua hizi mechi.
Mwamba Lusaka naye inaonekana anaitamani mechi, lakini pia anataka kulipa kisasi kwa mashabiki wa upande wa pili ambao wanasema sasa hivi amezeeka. Unaona nafasi ya Chama akienda kung'ara kwenye huu mchezo, hasa akienda kucheza, ili akicheza vizuri awajibu mashabiki, lakini pia akicheza vibaya waseme kiwango kimeisha.
Chama hajawahi kucheza vibaya.
Kuna muda game na kukataa
Chama hajawahi kucheza vibaya. Chama
kwenye huu mchezo wa dabi.
tangu anakuja nchini Tanzania, Chama hajawahi kucheza vibaya. Mchezaji mkubwa,
Dabi haina mwenyewe.
role model wa hii nchi, role model ya wachezaji wote wanakuja kucheza kwenye nchi ya Tanzania. Lakini mimi kupitia Sanga na Keri Mastori nimwambie sana na nimuombe sana Mwalimu Gamondi kwenye selection yake tarehe 19, kama itampendeza asimwanzishe Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki.
Aanze na nani?
Ila hayo mambo mpaka wewe una jicho la tatu la kujua football.
Kwa nini sasa?
Kwa nini ni mwanzo wa ugomvi huo? Kwa nini sasa? Kwani vipi sasa?
Kwa sababu kodi ushaanza kuifungua. Maliza kufungua kodi ili tujue kwa nini sasa, kama Gamondi ataipata hii clip ili aweze kufanyia kazi maoni yako.
Gamondi anasikiliza.
Kwa nini Chama na Aziz Ki wasianze pamoja kwenye mechi ya dabi?
Mimi mtazamo nimesema Mwalimu Gamondi kama itampendeza kwenye mechi hiyo asimtumie Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki. Moja, kwa sababu wachezaji wana karba hii moja. Wachezaji hao wana usawa ambao unapishana kidogo. Wachezaji hawa ni athari kuwatumia kwenye timu kwa muda mmoja. Mimi nilishawahi kuishuhudia Real Madrid 2000 mpaka 2007. Mimi Madrid ina Beckham, ina Ronaldo de Lima, ina Luis Figo, ina McMahon, ina Guti, ina Raul Gonzalez, ina Zidane, Zizou. Nyuma kule kuna mwanaume mmoja anaitwa Hierro Fernando. Golini kule kasimama mtu mmoja anaitwa Iker Casillas. Pembeni kule kuna mtu mmoja anaitwa nani? Roberto Carlos. Lakini Madrid inasuasua kupata ushindi kwa sababu wachezaji wanajua mambo wanayofanya ndani ya uwanja. Wachezaji wanatambua mambo waliyofanya katika msimu uliofanyaje uliomalizika. Nyinyi nyote mnafahamu msimu uliomalizika Stephane Aziz Ki ndio alikuwa mchezaji bora kwenye nchi ya Tanzania. Nyinyi wote mnajua msimu uliomalizika Stephane Aziz Ki ndio alikuwa kiungo bora kwenye nchi. Nyinyi mnajua kwamba Stephane Aziz Ki msimu uliopita ndio alikuwa nani? Mfungaji bora wa nchi. Lakini nenda kamsome rekodi za Clatous Chota Chama alivyokuwa Simba Sport Club. Wakati Simba inakwenda kucheza mashindano ya nani ya Afrika hatua za robo finali, Simba walimbebesha jukumu Clatous Chota Chama hapa.
Oh, wanasema yote alifanya kipindi cha uhai wake Chama ile wa moto.
Na ukienda ukamwangalia rekodi za Clatous Chota Chama, ndio maana ukienda kwenye bara la Afrika kwenye wafungaji bora unamkuta Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli alafu yupo active. Wengine wote wameshastaafu mpira.
Sasa
Wengine wote hawachezi tena kwenye ligi ya Afrika. Wote wale kina Meshack Elia, kina Mbwana Samatta. Kwao ni vigumu Clatous Chota Chama kumwambia Stephane Aziz Ki kaba.
kumtuma mwenzake
Ni vigumu Stephane Aziz kumwambia Chama kaba. Na ni vigumu vile vile Chama kumwambia Stephane Aziz Ki kaba.
haipo dogo hapo kumtuma wote
Sio, unanielewa? Na ndio maana mimi kwa maoni yangu nikasema akicheza Chama, akicheza na Azizi, timu inakosa balance. Na haya mambo niliweza kuzungumza kipindi kile tunashinda sare ya goli 1-1, tunashinda ushindi wa goli 1-1.
shinde mwembamba.
Lakini mwalimu mchezo wa Pamba dhidi ya Yanga, mwalimu alinielewa.
Mwalimu akamwambia Chama, naomba kaa kwenye mkeka, nimwache Aziz Ki, wewe utakuja. Tulishinda goli ngapi? Tulimpiga mtu chuma 4. Tunakimbia namna hii. Shadrack Kiboka kama kafungwa bolti. Huo ndo mpira. Ukiwa mtu wa mpira kuna mambo lazima uyajue.
Kuna mambo
Lazima uyajue. Yaani isifikie kwamba nyakati wewe kila kitu unasifia.
kosoa.
Hapo kuna watu wanaamini mtu huyo haya maoni anayotoa ni kwa ajili ya kuidhalilisha klabu.
Kosoa mamluki.
Watu wanaamini kwamba huyu anakosoa kwa sababu upande fulani anapokea bahasha. Lakini mimi natoa maoni kwa sababu ya kuijenga klabu. Na ndio maana na appreciate sana viwango vinavyoonyeshwa na wachezaji wangu. Story ilikuwa kubwa kipindi kile nilivyomzungumzia nani? Deborah Fernandez. Lakini watu hawakuelewa. Mimi nimemzungumzia Deborah kwa performance alionyesha kwenye michezo yake aliyocheza. Oh, wewe unadharau timu yetu. Mimi hakuna hata clip moja ambayo nimekwenda kuikisanyagia Yanga. Na ndio maana nikasema Sanga, Sanga kupitia watu wako na wewe Kerry Mastori kawaambie ili mchezo wa dabi uwe mzuri, tuombe Mungu wachezaji wetu wa Simba na Yanga waamke vizuri. Tutakwenda kupata ladha kubwa sana safari hii. Safari hii mimi naamini ndio mnakwenda kuenjoy football kwenye nchi ya Tanzania.
Dabi kweli kweli.
Dabi kweli kweli.
Zaidi ya ile football ambayo ilichezeka kwenye ngao ya jamii.
Tofauti na lile. Kipindi kile Simba walikuwa bado hawajakaa vizuri. Lakini sasa kwenye hii michezo minne Simba kaimarika. Je, Simba ataimarika zaidi mbele ya Yanga? Je, Yanga ataendeleza ubabe wake dhidi ya Simba? Tusubiri dakika 90.
Dosa, ipi itakuwa story? Simba kumfunga Yanga au Yanga kufunga kwa mara 4 mfululizo Simba katika mchezo hapo Oktoba 19?
Story ni Simba kumfunga Yanga.
Ndio itakuwa story.
Hiyo ndio itakuwa story.
Na watafurahi.
Wana Simba wana haki ya kufurahi, kwani Kongo jana hajafurahi? Kongo hajafurahi jana? Ushindi mtamu.
Na kiwango cha au mwendelezo wa Prince Dube kwenye anapokutana na Simba amekuwa na bahati sana kuweza kuifunga. Unaona Prince Dube huyu ambaye inaonekana bado hajaingia kwenye mfumo wa ule mwalimu kocha Miguel Gamondi, akienda kuiadhibu tena Simba kama ambavyo alikuwa akifanya akiwa Azam.
Moja vitu ambavyo mimi natamani na moja vitu ambavyo mimi namuombea sana Prince Dube ni kuwafunga Simba kesho kutwa.
Rekodi aendelee kutengeneza.
Moja, kuendeleza rekodi yake, lakini pili kumuondolea pressure ya michezo minne iliyopita. Dube yupo kwenye pressure kubwa. Na hii pressure ya Dube ili iondokane ni kwenda kufunga michezo dhidi ya Simba. Namuombea Mungu siku na mchana Dube akawafunge Simba. Imuondolee pressure. Leo Dube anakosewa heshima kwa sababu ameshindwa kufunga goli michezo minne mfululizo. Leo Dube watu wanamuona ni mchezaji wa kawaida kwa sababu ameshindwa kufunga michezo minne mfululizo. Lakini Sanga, nenda kawaambia watazamaji wako kwamba kwenye hii nchi hakuna mchezaji ambaye anacheza eneo la namba 9 yupo timilifu kama Prince Dube. Sibezi wachezaji wengine, sikashifu wachezaji wengine, wawe wa Simba, wawe wa Azam, wa timu nyingine. Lakini Dube ni mchezaji ambaye tunaweza tukasema ni namba 6 pase sisi watu wa football. Tunaweza tukasema ni full package. Unaweza ukamtoa pembeni akakupa kitu unachokihitaji, unaweza ukamweka katikati akakupa kitu unachokihitaji. Lakini kwa bahati mbaya Dube michezo minne hajafunga, ndio jambo ninalomhukumu. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Dube ataenda kufunga mchezo kesho kutwa.
Kwa kumaliza, tahadhari gani hizi timu zote mbili kuelekea katika mchezo ambao unakuwa na tension kubwa lakini pia akili kubwa ili kuweza kupata matokeo? Tahadhari gani ambazo unazitoa kwenye hizi timu mbili, Simba lakini pia kwenye timu yako ya Yanga?
Tusiende na matokeo yetu uwanjani. Tusiende na matokeo yetu uwanjani. Hakuna mchezo mgumu duniani kama mpira wa miguu. Ili Sanga nenda kawaambie watu wako. Hakuna mchezo mgumu duniani kama mpira wa miguu. Kuna watu wanaamini mchezo wa ngumi ndio mchezo mgumu zaidi.
Lakini kuna wengine wanaamini mchezo wa mieleka ndo michezo migumu zaidi. Lakini mimi nakwambia hakuna mchezo mgumu duniani kama mchezo. Ukitaka kujua hilo nenda kamuulize Shabalala jana. Jana dakika 80 sisi tulitamani mpira uishe.
Pumzi ya moto tunavuta.
Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, tunaamini kwamba kila timu ina nafasi ya kushinda. Lakini tusiende na matokeo yetu uwanjani. Lakini pia niombe Wizara ya Afya kupitia tume yake, kama itawapendeza basi walete ambulance za kutosha siku ya Jumamosi.
Wewe Dosa.
Kuna mambo yatatokea alafu itakuwa kama vile surprise.
Kuzimia?
Ni kawaida. Kwani huje kuona mashabiki wakizimia mechi ya Simba na Yanga? Kwa hiyo sasa huduma ya kwanza iongezwe.
Wapi watazimia wengi?
Sitaki kusema hilo.
Basi mzee wa kubomoa.
Mimi sibomoi. Nimekwambia sitaki kusema.
Hapo unaona kama timu yako na wasiwasi. Ingekuwa Simba ungebomoa.
Mimi timu yangu sina wasiwasi nayo. Kocha bora, wachezaji wakubwa, wachezaji bora. Tunakwenda kushinda huo mchezo.
Neno lako la mwisho Dosa.
Neno langu la mwisho, mashabiki wa hizi timu wasije na matokeo yao uwanjani. Mpira dakika 90, lolote litakuwa.
Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Wewe akaunti yangu hujui?
Mtazamaji anataka sasa, pengine kuna vitu ambavyo amevipenda kwako, anataka sasa aje kidogo aendelee kupata haya madini kwenye akaunti yako ya akaunti au mitandao ya kijamii.
Mimi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram natumia Dosi Mohamed. Hivyo tunatumia. Sina mambo mengi. Inatosha hiyo. Mimi natumia Dosi Mohamed.
Shukrani sana.
Asante sana.